Yes, ni siku nyingine hii hapa asubuhi hii na mapema tunakutana hapa ambapo tunakuwa tunakutana kutizama kile ambacho kimeandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma za magazeti yetu ya Tanzania leo Jumanne tarehe 27 mwezi wa 8 mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, nikukaribishe kwa moyo mkunjufu kabisa kutizama kile ambacho kimeandikwa katika magazeti yetu ya haya hapa ya Tanzania. Mpenzi mtazamaji, mimi nisipoteze wakati, basi nianze taratibu kukusomea vichwa hivi hapa vya magazeti yetu. Tuanze na gazeti letu hili hapa la Mwananchi, wenyewe wanatuambia kwamba mapya mauaji, miili kuzikwa kwa mganga, jeshi la polisi latangaza kuwashikilia watu 7 kwa tuhuma za mauaji ya watu watatu, mwili mmoja umetambulika, mmoja unasubiri DNA. Mbu wa mjini wanazidi kuwa tishio, changamoto za usalama, makuzi kwa shule za chekechea, NMB ya ng'ara kwa huduma bora, maonesho ya 88 mwaka wa 2024. Habari hiyo unaikuta katika ukurasa wa 7. Hapa juu wanasema kwamba mfahamu historia ya Simba Tundu Lissu hadi kuwa maarufu. Gazeti lako hili hapa la Mwananchi wanasema hivyo, mpenzi mtazamaji, katika kurasa zao za mbele kabisa hapa. Na moja kwa moja tukaangalia gazeti jingine na tunakutana na hili hapa Majira, wenyewe wanatuambia kwamba serikali imetoa maelekezo 8 ya kutokomeza ajali. Imetaka ukaguzi makini pamoja na endelevu wa magari pamoja na vyombo vingine vya moto. Imetamani madereva wanawake, yatoa maagizo mazito kwa mabasi ya shule kote nchini. Polisi imenasa watu 7 mauaji nyumbani kwa mganga. Ajali za pikipiki za geuka tishio, za teketeza nguvu kazi nchini. Waziri Dr. Biteko amefichua siri ya Samia, tazama kutoa gawio. Wanakuambia hapa katika kurasa zao za nyuma Majira kwamba kikosi cha Stars kimefuzu AFCON 2025 hadharani. Samatta Msuva auti, kocha Morocco afunguka. Simba Queens yachapwa nusu fainali. Majira hili hapa limepambwa hivyo katika kurasa zao za mbele na za nyuma. Twende tukashike hili hapa Tanzania Leo, wenyewe wanatuambia kwamba ziara ya Samia tazama yatoa gawio la bilioni 4.35 ni matokeo ya ziara ya Dr. Samia. Dr. Biteko ametoa neno. Mwinyi awapongeza waliofaulu kidato cha 4 mpaka cha 6 Unguja pale. Watu 7 mbaroni, mauaji ya watu 3 Singida. China, Samia shujaa wa mapinduzi pamoja na maendeleo. Dr. Biteko ametoa maelekezo katika udhibiti wa ajali na ametoa elimu. Ukurasa wa nyuma wanatuambia Simba Queens yaishia nusu ubingwa CECAFA. Anakuambia pale Mukwala aidi mvua ya mabao pale Simba Sport Club. Nikisiki Jobu arudishwa Stars kufuzu AFCON 2025. Hili hapa Tanzania Leo katika kurasa zake za mbele na za nyuma wanatuambia hivyo, na moja kwa moja tukashike uelekeo. Uelekeo unatuelekeza kwamba Dr. Mpango amewapa makavu trafiki, ameagiza ukaguzi wa magari kila wiki, mabasi mara 4. Balozi wa Rwanda amekoshwa uwekezaji sekta ya afya nchini. Bingwa wa nyonga na magoti ametua Dar es Salaam. Adhabu ya makosa ya barabarani ziongezwe. Na wanakuambia wekeni taarifa sahihi za huduma ya maji. Polisi wa kike waenda Marekani kunolewa. Hili hapa gazeti lako la Uelekeo kurasa zake za nyuma wanatuambia kwamba Job arejeshwa Taifa Stars, Samatta Msuva wametemwa, Fadhu subiri Simba ninaitaka bado, Azam FC hajiuzuru mtu hapa, Simba Queens nje CECAFA. Haya, uelekeo ulikuwa unatuelekeza hivyo. Twende tukakutana na hili hapa Zanzibar Leo, ambao wenyewe wanatuambia kwamba Dr. Mwinyi anasema China ni mshirika madhubuti wa maendeleo ya Zanzibar. Amesema kwamba inasaidia ukuaji katika sekta mbalimbali ikiwemo afya. Awapongeza madaktari wa Kichina kuwajengea uwezo wazawa. Wanasema Dr. Mpango ameagiza doria za kushtukiza kudhibiti ajali barabarani. Pia wanasema hapa mashirika ya ndege yamefuta safari za muda kwenda Lebanoni pamoja na Israeli.
Ukurasa nyuma gazeti hili hapa la Zanzibar Leo wanatuambia kwamba wachezaji 23 wameitwa Taifa Stars, Yanga inakamiwa Winhersi. Zanzibar yashika nafasi ya pili riadha taifa, Ahodha awapa ahadi wana Simba. Sawa, gazeti letu la Zanzibar linatuambia hivyo leo hii. Sasa tukashike Dira. Dira wenyewe wanatuelekeza kwamba msajili hazina amesema kwamba amejivunia fuala za Rais Dr. Samia, ziara zake nje ya nchi zimeleta tija pamoja na mafanikio. Tazama yametoa gawio la bilioni 4.35 kwa serikali. Dr. Biteko amesema nchi 12 kuhudumiwa na bomba la Tazama. Dr. Mpango ameagiza Wizara ya Ujenzi kufanya maboresho katika ujenzi wa miundombinu. Mkurugenzi TEA anasema changieni kampeni ya namthamini ili kupata hati ya utambuzi. Watendaji watakiwa kutoa ushirikiano kwa Tume Huru ya Uchaguzi. Dira wanatuambia hivyo, na katika kurasa zake za nyuma anasema kocha Simba anasema Al Ahly ni kipimo kizuri. Dickson Job amerejeshwa Taifa Stars na Clement Mzize anakwambia atabiriwa makubwa. Pacome Bui ajiunga na Geita Gold. Sawa, twende basi tukawaangalie wamachinga hawa leo hii. Wanatuambia kwamba ajali za barabarani za mshtua Dr. Mpango ametoa agizo mahususi kwa jeshi la polisi. Ametaka matumizi ya teknolojia kudhibiti ajali nchini. Amesema takwimu za ajali za barabarani kwa mwaka wa 2023 zilikuwa ni 1733 huku vifo vikiwa ni 1647. Kati ya hizo bodaboda zilikuwa ni 435 na vifo 376. Waziri Masauni amebeba ajenda ya elimu ya usalama barabarani chini ya kauli mbiu isemayo endesha salama ufike salama. Waziri Aweso amewapa maagizo DAWASA azindua kampeni ya kusikiliza kero za maji Dar es Salaam. Mtaalamu bingwa wa nyonga na magoti ametua katika jiji la Dar es Salaam. Ukurasa nyuma wa Machinga wanatuambia kwamba Samatta Msuva nje, Job akirejea Stars 7 anakuambia amefariki dunia. Gamondi ashtuka, anakuambia aipeleleza CBE. Simba kujipima nguvu na Al Hilal. Mpenzi mtazamaji, twende tukamalize na gazeti letu hili hapa la michezo na burudani. Hawa hapa Mwana Spoti wenyewe wanatuambia kwamba siri ya Chama Pacome, mtaalamu wao da afichua kila kitu. Pia wanakwambia La Liga leo ni Rayo Vallecano pamoja na Barcelona majira saa 4:30 usiku. Pia wanakwambia masharti mawili mapya Simba aua aja na jingine. Pia wanakwambia Azam Costa picha iliisha mapema kafu. 7 afariki baada ya kuaga. Taifa Stars anakwambia ni sura za kazi tu. Haya hapo magazeti ambayo nilikuwa nimekuandalia leo hii Jumanne ya tarehe 27 mwezi huu hapa wa 8 mwaka wa 2024. Hii hapa ni Mpimbwe Home, nikutakia asubuhi njema na asante kwa sana kwa kuwa na mimi.